Wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama sijaona Baba kama wewe. Bwana Yesu, kama wewe hakuna Mungu kama wewe hakuna Mungu kama hakuna mwenye nguvu kama wewe. Unaweza wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Baba Mungu kama hapa tumefika, tunasema ya kwamba Bwana Yesu kama wewe hakuna Mungu kama wewe hakuna Mungu kama ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe tunakupenda, ni wewe Baba unatawala. Ni wewe Bwana, ni wewe. Oh, ni wewe Bwana, ni wewe tegemeo letu, ni wewe Baba unatawala. Ni wewe Bwana, ni wewe Baba, ni wewe Bwana, oh, ni wewe tunakutazama, ni wewe, ni wewe Bwana. Shandala bushekete ya buzatala Baba, oh, wewe Bwana. Baba, tunakushukuru asubuhi ya leo, tunasema ni asante kwa sababu ya wema na fadhili zako. Tunakiri na kusema ya kwamba ni wewe na hatuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Katikati ya miungu hakujapatikana Mungu mwenye uwezo kama wako. Wewe ni Alfa na wewe ni Omega. Tunakushukuru kwa sababu ya Sunday ya leo, tunapoenda kuingia katika ibada ya leo. Baba, tunajiweka katika mikono yako. Tunaalika Roho yako Mtakatifu, nakaribisha nguvu zako, nakaribisha uwepo wako, nakaribisha malaika wako kapate kuwa pamoja nasi. Natakasisha environment hii kwa damu ya Yesu Kristo na kwa moto wa Roho Mtakatifu. Natakasisha hata networking ya leo kwa damu ya Yesu Kristo. Mtazamaji mahali alipo, Baba, namuombea neema, namuombea upenyo, namuombea divine visitation, kukapate kuwa na utembeleo wa kiungu katika jina la Yesu Kristo. As you speak to us prophetically, Father, I pray in the mighty name of Jesus, may you manifest in our lives, may you manifest in our lives, may you manifest in our families, may your power manifest in everything that we are going to undertake today in Jesus' mighty name. Baba, nasema ni asante, maana hii ibada kutakuwa na nguvu zisizo za kawaida, kutakuwa na maushuhuda yasiyo ya kawaida. Nabarikisha mtazamaji, mitambo yote hii nimeitakasisha kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, nakaribisha sasa divine visitation, divine word, the word that is going to change our lives and our seasons in Jesus' mighty name. Nimekamata nguvu zote za giza, nimekamata maroho yote ya kishetani, nimeisambaratisha na kuitawanya kwa moto wa Roho Mtakatifu na kutangaza ya kwamba moto wa Roho Mtakatifu unawaka kila pembe katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa kila mmoja ambaye atajiunga katika ibada ya leo. Ninakushukuru kwa sababu kuna ushuhuda ambao umeachilia. Ninakushukuru kwa sababu kuna unabii ambao utafikia mtu leo na maisha yake hayatakuwa ya kawaida tena. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen. Mahali unanipata sema amen na Mungu ataweza kubariki. That problem might be the last in your life. That struggle might be the last struggle in your life. That weeping might be the last weeping in your life. That debtness, hiyo madeni inaweza kuwa ndiyo madeni ya mwisho. Listen to me and follow me cleanly. Niko na neno la unabii Bwana ameweka katika anga yangu. Bwana aliniamsha usiku mwendo wa saa 9. Nikaanza kuona vile vitu Mungu ambavyo atakuwa anatenda leo. Believe me, I am sent by God to minister to your life and your life will never be the same again. That problem might be the last in your life. Nataka kuleta neno la Mwenyezi Mungu na ni neno la unabii. Twende moja kwa moja kitabu kile cha Judges chapter 16 verse 23. Judges 20, 16 verse 23.
Kama una uwezo wa kuniandikia, ninaona Theophilus pale, unaweza niandikia Judges 16. Faith Living Testimony, I can see you. Thank you so much for tuning in. Salome Daudi, I can see you. Kathekani Stores, God bless you all of you. Mungu awabariki na kuomba tu usitoke. Kama umeingia kaa hapo. I have a word for you. Share this broadcast and God will bless your life in Jesus' mighty name. Judges chapter 16 verse 23. Now the rulers of the Philistines assembled to offer a great sacrifice to Dagon their god and to celebrate, saying, "Our God has delivered Samson, our enemy, into our hands." When the people saw him, they praised their God, saying, "Our God has delivered our enemy into our hands, the one who laid waste our land and multiplied our slain." Verse 25. While they were in high spirits, they shouted, "Bring out Samson to entertain us." So they called Samson out of the prison, and he performed for them. When they stood him among the pillars, Samson said to the servant who held his hand, "Put me where I can feel the pillars that support the temple, so that I may lean against them." Verse 27. Now the temple was crowded with men and women. All rulers of the Philistines were there. And on the roof were about 3,000 men and women watching Samson perform. Then Samson prayed to the Lord, "Oh, sovereign Lord, remember me. Oh God, please strengthen me just once more, and let me with one blow get revenge on the Philistines for my two eyes." Ilifika wakati Wafilisti wakamkamata. Thank you so much. Judges 16 verse 22 downwards. Wafilisti wakamkamata Samsoni. Samsoni alikuwa anointed as a deliverer wa wana wa Israeli, na wakati walisumbuliwa sana na Samson, wakaamua kukamata Samsoni. Walipokamata Samson, Biblia inasema ya kwamba wakakusanyika katika chumba wapate kusherehekea huku wakitumbuizwa na Samsoni. Haleluya! Maadui wa Samsoni wakawa wanasherehekea kwa sababu ya jambo ambao walikuwa wamemtendea. Walikuwa wamemkamata, wakamnyoa nywele zake, na wakaenda to an extent wakamng'oa macho yake. Biblia inasema ya kwamba walipomng'oa macho hakuwa na anything ya kumpea ile tunaita tumaini ya maisha. Samson alipokuwa amefungwa pale, walikuwa wameshamnyoa nywele zake ambazo zilikuwa ni divine ama zilikuwa ni prophetic instrument katika maisha yake. Maana vile zilikuwa zinaendelea kugrow ndivyo alikuwa anaendelea kugrow in power. So walipomnyoa nywele zake, nguvu zake zikawa ni kama zimekatwa na hana any prophetic thing ya kumpatia uwezo wa kushambulia maadui. Thank you so much, Theophilus, God bless you. May this anointing locate you in Jesus' mighty name. Akawa ana nguvu za kujitetea kinyume na maadui zake, na hivyo maadui zake wakateka advantage kwa sababu ya maisha yake. Inaongea na mtu ambaye unanitazama siku ya leo. Kunaweza kuwa kuna kitu maadui wamefanya wakateka advantage over your family, wakateka advantage over your business, wakateka advantage over your career, wakateka advantage over your academics, wakateka advantage over your ministry. I am here to let you know it is not over until God says it is over. Because that's why God told me to tell somebody that problem might be the last problem. Walipomnyoa nywele, Samsoni akawa kule katika gereza, na akiwa kule gerezani akawa ana mashaka mengi, lakini one thing, ukirudi hapo juu, nywele zake zilikuwa zinaendelea kumea akiwa gerezani. Huenda ikawa kuna kitu amefanikiwa kukamata kwa maisha yako, but let me tell you, it might not be the solution ama the end of your life. Hiyo kitu amekamata huenda ikawa sio ya mwisho. Kuna kitu Mungu ameweka in store, na leo ndio nimekuja kuitrigger ipate kuamka tena. I see you overcoming your enemies. Naona waliokuwa wanafikiria utaisha wakianza kushangaa vile Mungu atakuinua. Kama unaamini sema amen.
So Samsoni akiwa katika gereza, nywele zake zikaanza kumea, na zilipoendelea kumea, siku moja wakaanza kusema ya kwamba lazima, kwa sababu vile walikuwa wanaona wamekamata Samsoni, walisema ni miungu yao imewasaidia. Kuna mungu alikuwa anaitwa Dagoni, kuna mapepo wametumia kukamata anga yako, kuna maroho ama madhabahu ya uchawi waliinua, wakafanikiwa kukamata masomo, ndoa yako, maono yako. Let me tell you, vile walikamata ndivyo Mungu amenituma na upako leo nikuja kutangaza ya kwamba hiyo shida unapitia saa hii ndio ya mwisho kupitia katika jina la Yesu Kristo. Kama unaamini sema amen. Biblia inasema ya kwamba wakasema, maana Dagoni amewafanikisha, sasa walete Samsoni wapate kusherehekea vile wamekamata Samsoni. Hawakujua ya kwamba kuna kitu prophetic kilikuwa ndani ya Samsoni na kinaweza kikaamuka tena upon Samson praying. Alipoomba mambo ikaendelea kuwa sawa. Let me tell you tonight in Jesus' mighty name, something is going to happen in your life. That problem, hiyo kitu amekurushia, walikuwa nafikiria itakumaliza, but let me tell you prophetically in Jesus' mighty name, it might be the last problem, it might be the last deni. Hiyo deni ambayo unapitia sahi inaweza kuwa ndiyo deni ya mwisho katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema ya kwamba Samsoni alipoletwa kuwatumbuisha, Samsoni akaomba maombi ambayo napenda sana. Ukisoma kitabu hicho Judges 16 verse 29 inasema, then verse 28, then Samson prayed to the Lord, "Oh sovereign Lord, remember me." Leo nataka tuombe ombi moja, sio a thousand prayers, maombi moja tu, ombi moja ya kumwambia, "Oh Lord, remember me." And as we pray that prayer, God Almighty wanna remember you. Things are going to change for your good. Things are going to change for your favor. In Jesus' mighty name. Maandiko inasema ya kwamba Samsoni akamwambia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, nikumbuke mara hii moja. Wacha nikuambie, unapokumbuka na Mwenyezi Mungu, mambo huwa inabadilika kabisa. Na safari yako huwa inaanza kupokea mwendo mpya, inaanza kupokea kasi. Acceleration. I pray for somebody, may you receive divine acceleration in Jesus' mighty name. Biblia inasema ya kwamba naye Mwenyezi Mungu akamkumbuka Samsoni akamregeshea nguvu. Alipomregeshea nguvu, Samsoni hakuwa mtu wa kawaida tena. Biblia inasema ya kwamba akanyoosha mikono yake na akakamata zile pila za ile nyumba maadui zake walikuwa wanasherehekea. Leo tunapoomba na wewe katika hii platform, inatangaza Mungu anakuregeshea nguvu zako, na kile walikuwa wamefikiria wamezima kwako, natangaza kitaenda chini katika jina la Yesu Kristo. Kama unaamini sema amen kubwa pale. So Biblia inasema ya kwamba na Samsoni akanyoosha mikono akatingiza zile pila, zile vizingiti, zile ngome, na alipozitingiza hiyo nyumba walikuwa wanasherehekea ikawaangukia. And I want to prophesy to somebody, chochote maadui zako walikuwa wanafurahia wakifikiri ya kwamba utaishia pale, na kuja kutangaza katika jina la Yesu Kristo, hautakwisha katika jina la Yesu Kristo. Nasema hautakwisha katika jina la Yesu Kristo. Chochote, every demonic expectation about your life, I decree and declare it will not come to pass in Jesus' mighty name. Matarajio yote ya maadui zako hayatatimia. Ninatangaza kwa upako wa kiunabii ya kwamba matarajio yao ambao walikuwa wanatarajia ya kwamba utaishia hospitali, utaishia katika madeni, hiyo maroho haitakufikia katika jina la Yesu Kristo. That problem might be the last problem. That weeping might be the last weeping. That debtness might be the last debtness in the mighty name of Jesus. That sickness might be the last sickness in your life. Upon meeting a prophet, huwa manabii wakikutana mtu, wacha nielezee kitu hapa. Kwa nini nasema ya kwamba inaweza kuwa ndio ya mwisho? Maana manabii wanapokutana na mtu huanga wanabeba neno ambao inabadilisha majira. Elijah alisimama akasema, ninasikia vishindo za mvua inakuja. Na let me tell you, that was the last time, that was the last moment ya kuwa na janga ama ukame katika nchi ya Israeli. Wakati alisema ninahisi vishindo za mvua kubwa, endeni mkajiandae, maana kuna mvua itanyesha. Wakati aliongea hivyo, mambo yalibadilika, mvua ikanyesha. I am talking to somebody, nina sense, I can sense, ninahisi mvua inaenda kunyesha kwa anga yako, inaona mlango unaenda kufunguka kwako, na season yako itabadilika once and for all in Jesus' mighty name. If you believe it, shout amen in Jesus' name.
Kama unaamini sema haleluya kubwa pale. Inasikia mvua inaenda kunyesha katika maisha yako. Inaona muujiza unaenda kutendeka kwa maisha yako. Hiyo jambo ilikuwa inakusumbua, huenda ikawa ndiyo ya mwisho. And I tell you, I want to tell you the truth, it is the last. Hiyo ndiyo ya mwisho, hautaiona tena, hautasumbuka tena. Wao au uliowakopa. Ninasikia mvua inanyesha, ninaona Mungu anaandaa nabii mahali, naona Mungu anaandaa mtu mahali akuje na prophetic reward ambayo itabadilisha your season in Jesus' mighty name. If you believe it, shout hallelujah to Jesus. Lama kushakaza dola. Twende kitabu cha Isaiah, Isaiah 38, Isaiah 38, Isaiah 38, Isaiah chapter 38. I'm talking about a prophetic word. That problem might be the last. Believe me. Mungu amenipea huu ujumbe na kuna mtu maisha yake inabadilika. There is a certain report ambao kuna mtu ninaona umeletewa report fulani. Kuna habari umeletewa on Thursday. Kuna habari uliletewa na mtu ya kukuvunja moyo na akakuambia vile anaona mambo inaenda. Let me tell you that report is changing in Jesus' mighty name. Kuna watu wanatabiri mambo mabaya kwa maisha yako. Any demonic, every demonic prophecy, every demonic declaration against your life, it is coming to an end today in Jesus' mighty name. Hallelujah. Huyu ni mtu anaitwa Hezekia. Isaiah 38 verse 1 kwenda chini. Niandikie pale Isaiah chapter 38 verse 1 downwards. Actually tunaenda mpaka verse 8. Biblia inasema hivi: in those days Hezekiah became ill and was at the point of death. Na hizo siku Hezekia akawa mgonjwa na akawa katika siku ama katika hali ya kufa. Na katika that moment, that particular moment, that particular season, akiwa katika hiyo hali, Mwenyezi Mungu akatumana. Nimetumwa na Mungu kwa mtu, sijui ni nani. Kuna mtu Mungu amenituma kwake, nikuje nikuambie ya kwamba hiyo kitu napitia saa hii ndio ya mwisho kupitia, na haitatokea kwako tena, na haitatokea tena kwa watoto wako, haitatokea tena katika familia yako. Kama unaamini sema I receive in Jesus' mighty name. Hallelujah somebody. Na katika siku hiyo Hezekia akawa mgonjwa na akawa katika hali ya kufa. Na akiwa katika hizo hali, the prophet Isaiah son of Amos went to him and said, this is what the Lord says, put your house in order. Kuna mtu umeambiwa ujiandae, it is like things are not going to work again for you. Ni kama yani mambo hayataenda kuwa mazuri kwako. As I'm speaking, I'm also speaking to the realm of our nation Kenya. Ninapoongea pia ninaongea kwa anga ya Kenya. Ni kama mambo inakaa ni kama hayatakuwa mazuri. Nimetumwa na Bwana kama nabii nikuje kutangaza katika hiyo hali watu wanaona hakuna tumaini. There is hope in Jesus' mighty name. Kuna matumaini ya kuendelea. Kuna matumaini ya uchumi wetu kuinuka tena. Kuna matumaini ya mti uliokatwa kuchipuka na hali yake iwe nzuri zaidi. Thank you so much. God bless you. God bless you. God bless you. God bless you. I decree a blessing. Unexpected blessing is coming your way today. Before the sun sets, something miraculous is going to happen to your life. I don't know who I'm talking to. Sijui ninaongea na nani, lakini kitu cha kiunabii nimekiachilia kwa anga yako, kitu ambacho haukuwa unatarajia. Natangaza kitatendeka katika jina la Yesu Kristo. Kama unaamini sema amen. Isaya akatumwa na Mwenyezi Mungu aje kumwambia Hezekia atakufa, lakini kabla jua haijatua, another message was brought by the same same prophet. The same same prophet. Wakati Hezekia aliambiwa atakufa, nimetumwa kuongea na mtu ambaye kuna kitu umefanya and it is like hakuna mtu alikuappreciate. Before the sun sets, 7 days from now, kuna watu watatumwa na Mwenyezi Mungu kwa maisha yako and your life will never be the same again. If you believe in prophetic, receive it in Jesus' mighty name. Hallelujah. Biblia inasema Hezekiah turned his face to the wall and prayed to the Lord. Remember me, oh Lord, I have walked before you faithfully. My prayer, ile ombi nasema ya kwamba leo nataka tuombe, ni maombi ya remember me one more time. Remember ya kwamba Samsoni aliomba akamwambia Mwenyezi Mungu, remember me, oh Lord. Hezekia alipoambiwa ya kwamba masaa yake ya kufa imefika, hakuangalia watu, alimwangalia Mwenyezi Mungu na akamwambia, remember me, oh Lord. I decree and declare there shall be a divine remembrance in your life.
Divine remembrance, ukumbuko wa kiungu, kukumbukwa kwa kiungu. Kitu ambacho ulifanya ukiwa mtoto mdogo, ukiwa Sunday school, Mungu atakikumbuka this season. 7 days from now, I can manipulate the system. Wacha nitoe saba sasa, zikuwe 3 days. Nimepunguza sasa, sio saba, zitakuwa siku 3. Kuna kitu Mungu atafanya kwa maisha yako. 3 days from now, upon kusikia hii neno tu, wakati umesikia hii neno, may the Lord remember you. May there be a divine intervention, divine interception. May you be remembered in Jesus' mighty name. Na Bwana akukumbuke katika jina la Yesu Kristo. Kitu ambacho ulifanya ukiwa Sunday school, sijui ni nini, lakini nasikia to insist. Kuna kitu ulifanya ukiwa Sunday school. Maybe ulikuwa mwalimu wa Sunday school, ulikuwa umejitolea sana. Maybe ulikuwa kiongozi wa nyimbo katika Sunday school. Maybe ulikuwa unapikia Sunday school chai. Maybe kuna kitu ulikuwa unafanya ama saa hii unaendelea kufanya. Mungu ananiambia nikuambie, upon this word, upon kusikia hii word, God is going to remember you divinely in Jesus' mighty name. Kama unaamini, somebody say, I receive divine remembrance. Oh, receive divine remembrance wherever you are in Jesus' name. Hezekia akakumbuka, akamkumbusha Mwenyezi Mungu. Leo kuna maombi nimekuja kukuombea. Mungu akumbuke kitu ulimfanyia. Mungu akumbuke kitu ulimfanyia katika madhabahu. Mungu akumbuke kitu ambao utafanya leo. Mungu akumbuke kitu ambacho unakusudia kufanya. And let there be divine remembrance in your life in Jesus' mighty name. It doesn't matter what bypassed you. Haijalishi ni nini kilikupita. Unaweza kuwa kuna kitu ulifanya lakini haukukumbukwa. I am here to announce this is your season to be divinely remembered in Jesus' mighty name. Hallelujah. Am I talking to somebody? Am I talking to somebody right now? Unaweza kuwa kuna kitu ulifanya na saa hii mambo haiendi sawa. Kuna watu maybe wameongea kwa anga yako. Maybe kuna vitu zinaenda ni kama it is not pleasing at all. Lakini after kusikia hii ujumbe, I'm praying for somebody. I know today I've come with a prophetic anointing just to declare a change of season in your life. Wakati Hezekia aliomba, akamwambia Mwenyezi Mungu, nikumbuke mara hii moja Mwenyezi Mungu. Sikia Biblia vile inasema, verse 4. Then the word of the Lord came unto Isaiah, go and tell Hezekiah, this is what the Lord God, this is what the Lord, the God your father David says, I have heard your prayer and seen your tears. I will add 15 years into your life. Kalabusha kayande le mazota. Wakati Hezekia alimlilia Mwenyezi Mungu, Mungu akatuma nabii. Nimekuja kutangazia mtu hapa. Kabla hiyo termination letter haijatoka, nimetangaza kutaongezewa majira katika jina la Yesu Kristo. Nasema kutakuwa na addition. I prophesy anointing of addition. Mafuta ya kuongezewa, mafuta ya kuongezewa. Mungu akamwambia Isaya, rudi tena kwa Hezekia umwambie nimesikia maombi yake, na sasa badala ya kufa nitamuongezea. Ninatangaza mafuta ya kuongezewa. I don't know nani anaongea na yeye, lakini kuna kuongezewa kuna kuja kwa maisha yako. Kuna kuongezewa katika maisha yako. Kuna kuongezewa kwa mafuta, kuna kuongezewa kwa neema, kuna kuongezewa kwa mshahara. Sijui nani naongea na yeye. Immediately after this lockdown kutakuwa na kuongezewa kwa maisha, kwa mshahara wa mtu. Kutakuwa na kuongezewa kwa neema ya maombi. Natangaza kuongezewa. Kama unasikia mahali ulipo, receive additional anointing, anointing of addition, mafuta ya kuongezewa, mafuta ya kuongezewa. Katika ndoa yako kutakuwa na furaha isiyo ya kawaida. Katika nyumba yako kutakuwa na amani isiyo ya kawaida. Katika kazi ya mikono yako kutakuwa na double harvest. Natangaza biashara yako itazaa maradufu, kutakuwa na kuongezewa. Nabii alipomwambia Hezekia, Mwenyezi Mungu alinituma kwako nikuje nikuambie hautakufa. Season ilikuwa ya kuomboleza, lakini upon prophet kuja kutangaza katika maisha ya Hezekia kukakuwa na addition. Hivyo ndivyo ninatangazia mtu ambaye unanitazama saa hii. Hiyo hali ya kukaukiwa na pesa inatangaza badala ya kukaukiwa utaongezewa katika jina la Yesu. Mungu alete watu kwako wa kuongezee furaha. Mungu alete watu kwako uongezewe shamba. Naona ukiongezea ploti. Kama inaongea na mtu sema amen. Ni kweli saa hii hauna kitu ya kukutia moyo, lakini inaachilia ploti yako, inaachilia shamba yako, inaachilia biashara yako kuongezeka, inasikia mafuta ya kuongezeka. Ni kweli kuna kitu ambacho hakiendi sawasawa. Kuna pesa umekuwa ukiomba.
Mungu zipate kuja kwako. Inatangaza right now kama nabii wa Mungu ya kwamba unaongezewa favor na zitakuja katika jina la Yesu Kristo. Kama inaongea na wewe sema amen. Right now nasikia Mungu akiniongelesha kuhusu mtu ako hapa. Kuna kesi umestakiwa kotini, kuna kesi umestakiwa mahali, kuna mtu amekupiganisha na mkubwa yako, kuna mtu umegonganishwa mahali, and it is like kuna vitu ambazo una expect ambazo zitakuvunja moyo zaidi. Right now ninaingia katika spirit yako, inaingia katika spiritual realm. I manipulate systems for your favor. I decree and declare whatever was meant to harm you, it shall turn to be a blessing in Jesus' mighty name. Chochote walikuwa wanatarajia kifanyike kwako kikuweke chini, badala ya kuenda chini, inaona ukiinuliwa juu katika jina la Yesu Kristo. Inaona anga yako ikipanuka, inaona Bwana akipanua anga yako, inaona Bwana akipanua mipaka yako, inaona mtu unahitaji mafuta ya favor. Wherever you are, receive favor, receive favor, receive favor, receive favor in Jesus' mighty name. Hallelujah, somebody. Mungu aliposikia maombi ya Hezekia, naomba Mungu asikie maombi yako leo. Na anapoasikia maombi yako leo atumane kabla jua haijatua. Sasa nataka Mungu atumane physically kwa maisha yako. Physically kwa maisha yako. Physically kwa maisha yako. Jambo ambao haukuwa unatarajia ifanyike katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Somebody say amen. Hezekia akakumbukwa na akaongezewa miaka 15. Ninatabiria mtu utaongezewa 15,000 kwa maisha yako. Mwingine utaongezewa 1,500. Wacha niseme hivi, kuna mtu mwingine saa hii as I'm talking to you, kuna mtu mahali anaandaliwa na Bwana akutumie 1,500, hautamuitisha. Kama ni wewe sema I receive in Jesus mighty name. Hezekia aliongezewa miaka 15. Nasikia kutabiria mtu miaka 15. Nataka kuiweka in currency form. Miaka 15 niiweke currency form. Currency form. I don't know whether I'm talking to somebody. Niiweke in a currency form. Hiyo ilikuwa miaka. You don't need years. You need finances. Ah, my God. Unaweza kuwa naongea na mtu anataka pesa, unadaiwa 15,000. Right now that den inakanzuliwa. Hiyo deni inakanziliwa katika jina la Yesu Kristo. Aliongezewa miaka 15. Inatangaza tarehe 15 mwezi wa 6 kuna kitu cha kiunabii kitatendeka kwako. Tarehe 15 mwezi wa 6. Wengine siku 15 kutoka saa hii, siku 5, 15 kutoka saa hii, 15 days from now, 15 days from now, something prophetic, something miraculous, something tremendous is going to happen in your life in Jesus mighty name. Kama unanisikia sema amen kubwa. Sema I receive it in Jesus mighty name. 15 days from now, may there be divine prophetic encounters in your life in Jesus mighty name. 15 days from now, I program your realm. Siku 15 kutoka saa hii, nina programu anga yako na unabii. Kila siku iwe prophetic, kila siku iwe prophetic, kila siku iwe prophetic mpaka siku 15 ziishe from now in Jesus mighty name. Wakati wowote unanitazama, popote ulipo, inatangaza 15 days of prophetic encounters. Karabazosha kayante, prophetic news. Iyante la makosa kayante, prophetic decrees, they are going to manifest in your life. Every prophetic decree that was meant upon your life within 15 days from now, it is going to manifest. I say it is going to manifest. Somebody say I receive it in Jesus mighty name. Nikusomee tena 2 Samuel, 2 Samuel, 2 Samuel chapter 9, 2 Samuel chapter 9. That problem might be the last. That problem might be the last. Kuna unabii ninaachilia kwa anga yako. Kuna vitu zitatendeka kwa maisha yako. I don't know how. God who answered without, who answers without formula. Mungu ambaye hujibu bila formula. Mungu ambaye anajibu bila kuuliza watu. Na ajibu maombi yako leo katika jina la Yesu Kristo. 2 Samuel, 2 Samuel, 2 Samuel chapter number 9 verse 2 Samuel chapter 9 verse 1. Sikia habari hii. Biblia inasema hivi, David asked, is there anyone still left in the house of Saul to whom I can show kindness for Jonathan's sake? Nimesema ya kwamba Mungu akitumana kwako huwa anaandaa watu. Na nimesema kuna watu mtakumbukwa. Kuna watu Mungu atatumana kwa anga zenu. Sijui ni nini ulikuwa unatarajia leo, lakini today nimekuja with a prophetic mandate, with a prophetic grace, just to manipulate systems for your favor. Niingilie mipangilio ya kiroho, niingilie mipangilio ya kimwili na ya kiroho, ili nipate kutangaza change of seasons for your life in Jesus mighty name.
Biblia inasema ya kwamba na Daudi akauliza, je, kuna mtu katika nyumba ya Jonathani ama Sauli ambaye ninaweza nikamfanyia heri, nikamfanyia jambo jema? Ninaomba leo katika jina la Yesu Kristo, Mungu anguze mfalme mahali, Mungu anguze mtu mkubwa mahali katika anga, apate kushughulika na hali yako, apate kushughulika na maisha yako. Saa hii as I am talking to you, ninaona Mungu akiingia kwa anga ya landlord fulani, landlord fulani. Kuna mtu ambaye landlord wako Mungu anamuingililia saa hii, aanze kufikiria kukutendea kindness. Mungu, Biblia inasema ya kwamba Daudi akauliza, je, kuna mtu katika nyumba ya Sauli nipate kumfanyia kindness? Kindness ni jambo ya kuonyesha mtu heri njema, ama kutakia mtu, kumfanyia mtu jambo ambao ni ya kumtia moyo. Ni kwamba kuna kitu kilikuwa kimefanyika kama familia ya Sauli, kuna kitu alikuwa amemfanyia Daudi, lakini hakuwa na opportunity ya kuwa reward. I am praying for you in Jesus' mighty name. May God reward everything that you did in Jesus' mighty name. Na katika hii hali ulionayo, huenda ikawa kuna kitu umekuwa ukiomba Mungu sana siku nyingi sana, ukiambia Mwenyezi Mungu, ni lini Mungu atanikumbuka? Ni lini Mungu atanijibu hii maombi? Umekuwa ukiandika from year to year a prayer list, a prayer item. Umekuwa ukiandika year after year. 2019 uliandika, 2018 uliandika, 2013 uliandika, 2014 uliandika. Leo nimetumwa na Mungu nitangaze ya kwamba kuna mtu Mungu anaandaa mahali, na hiyo kitu umekuwa ukiandika from year to year, it shall come to pass 2020 in Jesus' mighty name. Before 2020 is over, hiyo kitu itakuwa past tense kwako katika jina la Yesu Kristo. Chukua kalenda yako, anza sasa, enda hapo kwa hiyo kalenda 24th of May, 24th of May, andika hapo, it shall come to pass in Jesus' mighty name. Maandiko inasema Daudi akauliza, is there any man, any person in the house of Saul to whom I can show kindness for Jonathan's sake? Kuna kitu huwa ambacho maybe kimetendeka kwa maisha yenu na hakuna mtu aliwareward. Maybe mzazi wako alipeana shamba kwa sababu ya kanisa. Maybe mzazi wako alifanya kitu kwa sababu ya mtumishi wa Mungu. Maybe mzazi wako alisimama na mtumishi wa Mungu na hakupatikana mtu wa kupokea hiyo reward. Today I decree and declare you are that person in Jesus' mighty name. Chochote kilifanywa na wazazi wako na hukulipwa, wewe ndiye utapokea hiyo zawadi. I receive it in Jesus' mighty name. I say receive it in Jesus' mighty name. Hallelujah, somebody. Biblia inasema ya kwamba na kulikuwa na mtu katika hiyo familia alikuwa anaitwa Mephibosheth. Mephibosheth alikuwa ni mtoto wa Jonathan. Mtoto huyu wa Jonathan, siku moja akiwa mtoto mdogo wa miaka 5 kukawa na vita, na wakati alikokuwa na mjakazi ambaye alikuwa anamlinda, waliposikia vurumai zinaendelea, fujo zimeshuka, akachukuliwa na huyo mjakazi akakimbia kumficha huyo mtoto. Nisikie vizuri, kuna kitu naongea nacho katika origin ya birth yako, kuna kitu naongea katika anga yako ya kuzaliwa, mahali ulizaliwa, kuna kitendo kilitendeka kika manipulate your destiny. Kuna kitendo kilitendeka mahali ulizaliwa, something happened where you got born. Hapo ulizaliwa na mahali kitovu chako kiko, ninatuma prophetic anointing there. Kuna kitu kitachokorwa pale, badala ya kifanyike in a negative way, kitafanyika, kitamanifest in your life right now in a positive way. I don't know nani naongea na yeye, lakini mahali ulizaliwa, mahali ulizaliwa, your origin, your place of birth, kuna kitu kinatendeka right now. Kuna favor inachomoka pale, ikutafute mahali ulipo, wherever you are, favor is locating you in Jesus' mighty name. Kuna kitu nimesema ya kwamba I am coming here with a prophetic mandate to manipulate systems for your favor. Kuna kitu kinachokora mahali ulizaliwa, walikisudia kitendeka kwa ubaya, lakini kitatendeka kwa uzuri kwako. Kama ninaongea na wewe, sema I receive it in Jesus' mighty name. Na mahali alikuwa amezaliwa huyo mtoto, kuliposhuka vujo, huyo mtoto akachukuliwa na huyo mjakazi, na walipokuwa anakimbia kumficha, wakaanguka, miguu yake ikakatika. Anaitwa Mephibosheth, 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 miguu yake ikavunjika. Sasa wakati wa kuriwadiwa katika familia ya Sauli, hakukupatikana mtu mwingine, kulipatikana mtu ambaye alikuwa na miguu imevunjika vunjika. Huyo mtu ndiye nimetumwa kwake. Huenda ikawa walivunja miguu yako ya kiroho, huenda walivunja miguu yako ya Kibiashara, huenda ikawa walivunja miguu yako ya kihuduma, huenda walivunja miguu yako ya maendeleo. Nimekuja kutangaza hata kama miguu yako imevunjika, there is a prophetic reward for you. There is a prophetic reward for you today in Jesus' mighty name. Kama ninaongea na wewe sema I receive in Jesus' mighty name. Daudi alipotumana hakukupatikana mtu mwingine, kulipatikana Mephibosheth, mtu ambaye hakuwa na miguu, hakuwa na uwezo wa kutembea. Hiyo siku mambo ikabadilika. Inaitwa spiritual prophetic manipulation, kumanipulate systems za kiroho, kiunabii. Right now nina reprogram chochote kilifanyika kwa anga yako, chochote kilifanyika kwa anga yako, nisikie vizuri, mark my words, chochote kilifanyika kwa anga yako ambacho kilikuwa against you, kilikuwa kimefanywa kikuwe harm kwako, kilete madhara kwako, ninakibadilisha kupitia upako wa kiunabii. Hakitafanyika kuleta machozi, kitaleta furaha katika jina la Yesu. Walikuwa wanafikiria Mephibosheth atakuwa mtu wa kutegemea watu kila siku, lakini siku ikafika, Daudi akamfanyia favor, akampatia mali, na kutoka hiyo siku Mephibosheth hakuomba tena. Alikuwa ni mtu sasa wa kupeana oda, maana alipewa mali nyingi na Mfalme Daudi. Nimesema kuna landlord anaandaliwa mahali, kuna vitu zinaenda kumanipulatiwa for your favor. Hallelujah, somebody. If you are ready, wherever you are, shout, I receive in Jesus' mighty name. I see change coming your way in Jesus' mighty name. Divine remembrance is coming your way in Jesus' mighty name. Anything that delayed in your life, anything that resembles delay, anything that it is taking your blessing away from you, it is going to be crushed in Jesus' mighty name. Anything that is representing delay, it is going to be changed into a divine speed. May you be remembered in a divine speed in Jesus' mighty name. Mungu akukumbuke kwa upesi katika jina la Yesu Kristo. Na hiyo kitu ulikuwa unapitia ambacho ulikuwa unafikiria kitakumaliza, that is the last thing to happen in your life in Jesus' mighty name. You will eat the fruits of your good deeds in Jesus' mighty name. Utakula matunda ya matendo yako mema kuanzia saa hii katika jina la Yesu Kristo. Watoto wako watasherehekea. Nasema watoto wako watakusherehekea katika uzee wako. Nasema watoto wako watasherehekewa mahali wataenda. Wherever you are, receive anointing to be celebrated in Jesus' mighty name. Wakati Elisha alitembelea yule mama alikuwa na chakula cha mwisho, mama huyo mambo yake yalibadilika. And I decree and declare that moment ya huyo mama ilikuwa ya mwisho katika maisha yake. Alikuwa na deni, alikuwa ana chakula, alikuwa amekosa. Kuna kitu umekosa saa hii. Believe me, I am anointed. I am going to change that thing. Ilikuwa ni kitu ilikuwa inakusumbua, but from now haitakusumbua tena katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema ya kwamba alikuwa anatengeneza kachakula ya mwisho, lakini hiyo ya mwisho ilikuwa ya mwisho kweli, maana ilikuwa ya mwisho ya kuhangaika kwake. Am I talking to somebody? First Kings. Yes, Second Kings chapter 4 verse 1 to 7. Second Kings chapter 4 verse 1 to 7. Mama alikuwa anatengeneza chakula cha mwisho ale na afe. Let me tell you, alikuwa anakufa katika anga ya umaskini, lakini si kufa physically. Ah, my God, my God, my God. It was our last day of trouble. It was our last day of problems. It was our last day of poverty. May this day be your last day of poverty in Jesus' mighty name. May this day mark the end of your weeping in Jesus' mighty name. May this be the last day of your poverty in Jesus' mighty name. Maandiko inasema ya kwamba Elisha akamwambia, we enda ulete hiyo chupa ya mafuta, enda ukope drums, enda ukope mitungi ya mafuta. Ninaona vitu zinatendeka kwa maisha yako. I am manipulating systems. That problem, I am saying that problem might be the last problem in your life. And indeed it is the last. Na kweli kabisa ndiyo ya mwisho. Second Kings chapter 4 verse 1. Makosha kazei katandiri mauza. Yes, systems are being manipulated for your favor. May that be your portion, Salome Daudi, in Jesus' mighty name. Kuna vitu zinabadilika kwa anga, zinabadilika kwa anga, zinabadilika kwa anga. Second Kings chapter 4 verse 1 to 7. Hiyo siku ilikuwa ya mwisho ya mama kuhangaika, akawa mama wa kuuza mafuta, akaanza kusaidia watu wengine. Kuna kitu kinakusumbua saa hii.
As I am praying for you, wewe ndio utakuwa mtu wa kusaidia watu kutoka katika hiyo shida uko ndani yake saa hii katika jina la Yesu Kristo. May God remember you in Jesus' mighty name. May God remember you in Jesus' mighty name. Somebody type there, "Oh God, remember me." Kalabazoshe ketainda la mazota. Elebika yaza katori mazayante. Leke posha kazakata yabozeketeribo zayanta. Rika zakazoko zeketeketeriba boyanta. I pray, I want to finalize. Nataka kumalizia sasa. Kuna njia tatu Mungu huwa anakumbuka watu wake. Kuna njia tatu Mungu huwa anakumbuka watu wake. Njia ya kwanza, Mungu huwa anatumana. Kuna njia ya kwanza, Mungu huwa anatumana ili mtu abadilishiwe maisha. Na kama itabidi Mungu atumane, basi na kutuma mtu saa hii, 7 hours from now. Mungu atumane maisha yako ibadilike. Kuna njia tatu Mungu anabadilisha maisha ya watu. Njia ya kwanza nimesema Mungu anatuma mtu with a divine message, with a prophetic message. Na huyo mtu nimeamini ya kwamba I am that person. Nimetumwa with a divine message. Nitangaze ya kwamba that problem, it is the last problem in your life in Jesus' mighty name. Njia ya pili ambayo Mungu anatumana kwa maisha ya mtu, Mungu anatuma malaika, huwa anatuma malaika, huwa anatuma malaika. Wakati Petero alikuwa katika gereza, alikuwa katika situation mbaya, na Mungu akaamua sasa hapa sitatuma mtu, nitatuma malaika. Petero akaondolewa katika gereza na malaika. Ni kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume chapter 12 verse 1, divine messenger, karabuzi ya Zayanda. Mungu akatuma malaika. Njia ya pili Mungu kutumana, huwa anatuma malaika. Kama itabidi Mungu atume malaika, maisha yako ibadilike, basi ninaachilia malaika katika jina la Yesu Kristo. Malaika wakutembelee, malaika wakutembelee, malaika wakutembelee. Receive angelic encounter, receive the angelic visitation in Jesus' mighty name. Mungu anatuma malaika, alafu anadeliver message ya kubadilisha season za mtu. Petero alikuwa akufa hiyo siku, lakini kukatumwa malaika na maisha ikabadilika. Badala ya kufa akaendelea kuishi. Njia ya tatu ambayo Mungu anatuma, anatumana ama anajileta ama ana manifest neno lake kwa watu wake. Njia ya tatu ni wakati Mungu mwenyewe huwa anajileta, God himself coming to your situation. God himself coming to your situation. In the times of Abraham, Abraham alikuwa amekaa namna hii, hakuwa anatarajia any news, alikuwa katika hali ya utasa, alikuwa anatarajia mtoto for so long, lakini wakati huo hakuna malaika alitumwa, hakuna mtu alitumwa. God himself akajileta katika nyumba ya Ibrahim. Kama itabidi Mungu ajilete kwa nyumba yako, may he come to your house in Jesus' mighty name. May God karibazozia tayanda. May God come into your situation in a mighty way. Mungu aingililie, Mungu aingililie, Mungu aingililie. Nasema Mungu aingililie vile aliingililia kwa Abraham, akaingia hata akakula naye. Mungu aingie katika chumba chako leo, maisha yako ibadilike katika jina la Yesu. Mungu, mtu atumwe mahali na Mungu akuletee pesa. I feel miracle money, miracle money, miracle money. Kama unatarajia miracle money, shika simu yako saa hii, anza kuongea ukisema I receive miracle money, I receive miracle money, I receive miracle money. Shika simu yako, proclaim, ongea kwa sauti kubwa, ongea kwa sauti kubwa, sema I receive prophet, I receive miracle money, I receive miracle money, I receive miracle money, I receive miracle money. Receive it now, receive it now, receive it now, receive it now in Jesus' mighty name, the Son of the living God. I was just coming here to decree that message for you. Ninajua kabisa kuna mtu nimeongea na hali yake na maisha yako haitakuwa ya kawaida tena. Hiyo namba nimekuandikia hapo, utanitumia message pale, utanitumia message pale ya kwamba God has ministered to your life. I feel anointing. Kama uko pale, uko mgonjwa, kuna kitu unaamini Mungu akufanyie. Sasa nataka uamini saa hii. Nataka saa hii uamini because I want to pray for you. I want to pray with you. Kuna kitu unaamini pale. Nataka sasa uamini kabisa. Nataka kuingia sasa kwa prophetic office ya kumanipulate systems. Whatever you are believing God. Kama kuna watu wamekuinukia, believe me, wataenda chini, sio wewe utaenda chini. Kama kuna watu walikulaani, believe me, utabarikiwa katika jina la Yesu. Nimeingia kwa ofisi yangu sasa, I am judging your case. Any case that you are passing through. Kila case, kuna mtu niliona pale madakika imepita, niliona akiwa na kesi kotini. Nimesimama katika jina la Yesu as a spiritual kingly judge. Nitangaze ya kwamba hiyo kesi imekwisha na hutaisikia tena katika jina la Yesu Kristo. Nataka sasa uamini na unyooshe mkono wako pale nikuombee katika jina la Yesu Kristo.
My Father, my God, in the mighty name of Jesus, right now, by the prophetic anointing, by the prophetic mandate, I manipulate systems of my viewers and hearers. Whoever has protect us has heard this message, yote ambaye amesikia hii habari, yote ambaye amesikiza ujumbe huu, inaingia katika anga zake za kiroho, inachukua faili zake sasa. Anything that was not working for our favor, for his favor, I change it right now. Chochote kilikuwa kinakataa kufanya kazi kwa maisha yake, inatangaza kupitia upako wa kiunabii ya kwamba kinaanza kufanya kazi kwa favor yake katika jina la Yesu. Chochote kilikuwa kinakataa, chochote waliongea kama baraka, laana kwako, ninatangaza sasa kinageuka kinakuwa baraka. Yeyote aliyekulaani, nimekanusha na nimekanzo hiyo laana, nimetangaza baraka katika jina la Yesu Kristo. Yeyote aliyefunga milango yako, inatumia mafuta ya kiunabii na kutumia ufunguo wa kiunabii, ninafungua milango yako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Nimeachilia baraka kwa anga yako, nimeachilia favor, nimeachilia favor, nimeachilia miracle money, nimeachilia change of season. May your season change. Magonjwa sasa inabadilika, kila ugonjwa unaenda, kila laana inavunjika, kila kufinyiliwa kunakwisha, kila mateso yanakwisha, kila machozi yanakwisha. Maroho ya madeni ninaikemea. You spirit of deadness, I cast you out. Inakuvunja, ninakuondolea madeni katika jina la Yesu Kristo. Ina program anga yako kuanzia saa hii siku 15, vile Hezekia alipewa siku 15 zikaongezewa. Nimetangaza ya kwamba katika jina la Yesu Kristo siku 15 kutoka saa hii, 15 days from now, they are days of joy, ni siku za furaha, ni siku za kuvuna. They are declared your days of great harvest. 15 days, they are declared your days of great harvest. Receive great harvest. Anza sasa ukaanze kuvuna katika jina la Yesu Kristo. Chochote ulifanya kwa ufalme wa Mwenyezi Mungu, ninatangaza siku 15 kutoka saa hii, unaanza kuvuna kutoka saa hii katika jina la Yesu Kristo. Begin to harvest. Good things are going to happen in your life. Good things are going to manifest in your life. Wengine vipawa vyenu zimefunguliwa, mtaanza kutumiwa na Bwana, mtaanza kutabiri, Bwana ataanza kuwaonyesha vitu kubwa. Kule mlizaliwa, nina manipulate systems kule mlizaliwa, chochote kilifanyika against your destiny, inakimanipulate. I change it to your blessing, to be a blessing. Chochote kilifanyika kikadhuru afya yako, kikadhuru destiny yako wakati ulizaliwa, nimekuja kukibadilisha kuanzia saa hii, kitakuwa baraka. Receive it wherever you are. Receive it wherever you are. Receive it wherever you are. I decree a blessing. Receive blessing. Receive divine encounter. Receive angelic visitation. Receive prophetic encounters in Jesus' mighty name. Father, I thank you and I bless you. In Jesus' mighty name I pray and I believe. Amen and amen and amen. Your life will never be the same again. I am Shadrach Blessed. God bless you and God do you well. Tukutane tena jioni ama kesho asubuhi for another broadcast, and God will bless you. God bless you. Nimekupatia namba pale, kuna namba nimeweka pale imeandika ya prayer request na offering. Ukiwa na sadaka yako utatuma pale, prayer request pia utanitumia, na Bwana Yesu ataweza kubariki. Na kama kuna siku nimewahi kuwa baraka kwako, tumia hii ujumbe nimeachilia kujiconnect na neema hii ambayo Mungu amenijalia. Kama kuna siku nimewahi hubiri hapa kwa online ama through any media na nikakubariki, ninasikia leo niko na neema fulani kupitia this message. Use this message as a point of conduct. Jiunganishe na hii mafuta, na I'm telling you the truth, God will bless you. God bless you in Jesus' mighty name. Shalom, shalom. Amen and amen.